Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kutokana na hilo basi, kwa heshima na taadhima, ni kuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiyo Rais Mteule Dr. John Pombe Magufuli unyanyuke sasa uweze kuteremka na kwenda katika eneo ambalo limeandaliwa ukiambatana na mgombea mwenza nafasi ya umakamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ili uweze sasa kukabidhiwa kile cheti. Makofi mengi na vigelegele.
Na mtazamaji wa TBC1, kile kitendo tulichokuwa tukikisubiri sasa cha kukabidhiwa cheti kwa mshindi wa kiti cha nafasi ya urais katika uchaguzi wa mwaka huu ndio hicho sasa kinafanyika. Naam, Rais mteule sasa anakabidhiwa cheti chake rasmi na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Semistocles Kaijage, kwamba ndiye mshindi rasmi wa kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka huu.
Makofi mengi na
Yuko na mgombea mwenza pale, Mama Samia Suluhu Hassan.
Uchaguzi. Nawaambia hapa shaka, asante na hongereni kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Tuangalie nini kinachoendelea. Kuna cheti kingine
Naam, haya, mgombea mwenza naye anasogea pale naye ili aweze kupewa cheti chake rasmi kama alivyokabidhiwa mshindi wa kiti cha nafasi ya urais.
sasa nakabidhiwa.
Naam, hicho ndicho cheti kwa upande wa mgombea mwenza Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Naam, tupige tena makofi mengi na vigelegele. Tanzania hoye! Tanzania hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa heshima na taadhima, nafasi iliyopo sasa ni kwa Mheshimiwa Rais Mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumza machache. Kwa heshima na taadhima, Rais Mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kukabidhiwa cheti chako cha ushindi hivi sasa tunakukaribisha uweze kuzungumza machache. Karibu sana kwa heshima na taadhima.